Ya kisaikolojia.
Exact.
Polisi.
Yes.
Mm.
Sio raia, ni polisi.
Ni polisi.
Yes.
Kumbe sio virungu tu vinatumika kurekebisha.
Kwa hiyo mtu
Mnaongea tu hivi kawaida kabisa.
Sasa hivi tumeshatoka kwenye zama za virungu. Tunawaelimisha kwanza,
Eh,
Eh.
tunawaelimisha ili uende tena ukikosea sasa sisi hatupigi rungu, bali sheria ndio inapiga rungu.
Eh. Ah.
Yes.
Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Wewe ni kamanda wa polisi.
Naam.
Kwa nini hukutumia upolisi, hukutumia njia nyingine yoyote ya kuelimisha, ukachagua mziki?
mziki.
Unajua kila mtu ni mzuri katika sehemu yake.
Mm.
Ukimchukua mwalimu kamwambia kwa nini hukuchagua kuwa mwalimu, kwa nini hukuchagua kuwa askari, ukachagua kuwa mwalimu?
Mm. Eh.
Atakwambia mimi hiyo kazi siwezi. Nginja nginja hizo siziwezi.
Siwezi. Eh.
Mimi naweza kushika chaki.
Kufundisha.
Nikishika chaki utaelewa vizuri zaidi kuliko nikitumia rungu kukimbizana na wewe mpaka nikueleweshe.
Mm. Mm. Kukimbizana na wewe. Mm.
Hivyo basi hata kwa sisi kuna vipaji ambavyo Mungu ametupatia.
Sawa sawa.
Kipaji haijalishi ni kipaji gani, kuna wengine ni wazuri kwenye kuandika, kuna wengine ni wazuri kwenye kuongea, lakini kuna wengine ni wazuri kwenye kuimba.
Mm. Mm.
Mm.
Mwingine kwenye kuimba, darasani hamjawahi kukutana na mtu anajua Kiingereza vizuri, lakini kwenye mtihani
Mm.
Kwa mwisho.
Atoboi
hatoboi.
Mm.
ila kwenye kuongea
Kwenye kuongea yuko vizuri.
Ah.
utampenda.
Ehe. Basi na mimi niliamua nichague njia ya uimbaji kwa sababu mimi ni msanii wa nyimbo za gospel.
Okay.
Yes, naimba gospel. Nikaona ni vyema zaidi. Kuna scenario moja ilijitokeza, iliniumiza.
Mhm. Ilikuwaje?
Ya, hiyo story nilihamia sehemu moja. Jirani yangu alikuwa anampiga sana mwanae.
Okay.
Anampiga vibaya mno. Sasa nilipofika siku ya kwanza nikasikia anampiga, baada ya siku mbili tena nikasikia, na kila akimpiga anarelate na jina la baba yake, baba wa mtoto.
Alikuwa maana yake ni mama anaishi na mtoto bila mume wake.
Anaishi na mtoto ambapo bila mume wake.
Mm.
Mume wake baada ya kumbebesha ujauzito, sijui kuna sintofahamu unajua, wakashindwana, kwa mwanaume akawa ameondoka.
Mm. Ameondoka.
Mm.
Kitendo cha kuondoka yule mwanaume, kwa mwanamke ikawa akachukia mimba pamoja na mtoto alizaliwa.
Kwa anapiga kwa kumtaja jamaa.
Kwa hiyo akipiga anamtaja jamaa. Sasa nikasema shida nini?
Mm.
Kwani baba yuko wapi?
Mm.
Baba nasikia sijui yuko Zanzibar huko. We mbwa kama malaya kama baba yako, mtoto wa kike huyo.
Mm.
Kampiga kampiga. Nikamfuata siku moja nikamwambia mama, unachokifanya sio. Huu ni ukatili unaofanya.
Mm. Mm.
Nikamweleza athari zake, akawa kama ametulia vile. Nikasema anyway, ngoja nitulie. Baada ya wiki moja nilipata kisafari kidogo nikawa nimetoka. Lakini nilivyorudi sasa nikakuta story kamili.
Ehe.
Yaani story mtu alivyokuwa anaeleza mpaka mwenyewe analia, alikuwa ni jirani. Anasema siku moja huyu mtoto alipigwa. Alivyopigwa akalala ndani, hakupewa chakula. Akalala ndani. Na sisi tushachukulia kama kawaida kwa sababu huyu mtu ni kama tulishamzoea.
Mm.
Unajua kuna majirani wanaona ukatili unafanyika lakini
Wana kwa nini hawasemi?
wanaogopa, wanasema labda ujirani mwema utaisha, ataona kama nimemchomea labda.
Mm.
Unajua mtu akishafikishwa polisi anaona kama amechomewa, lakini ni namna ya kumsaidia mtu.
Mm. Mm.
Umemsaidia mama lakini pia umemsaidia mtoto. Baadaye wakachukulia tu kawaida. Siku hiyo ikawa imepita, mtoto akalala. Alivyoamka akawa kama amechemka. Hasa majirani wanamuona yule mtoto amekuja na hakwenda shule siku hiyo. Vipi? Wakamshika amechemka. Mama kama kawaida yake ni kufoka tu. Yaani wewe, makelele kibao.
Mm.
Inaonekana yule mama alikuwa na kamdomo tunasema
Mm.
Maneno mengi kwa majirani wameshamzoea. Mtoto alisema kitu kimoja tu. Akasema mimi bora nife.
Oho.
Bora nife.
Alikuwa na umri gani huyo mtoto?
Alikuwa na miaka kama 8 hivi.
Mm.
Mtoto akarudi kulala. Alivyorudi kulala, sasa majirani wakamwambia yule mama kwamba mpeleke hospitali. Huyu madeko tu, huyu madeko atapona, kama nikupona atapona tu. Sawa. Baada ya muda kuona mtoto yuko serious, akambeba mgongoni ampeleke wapi?
Hospitali.
Hospitali. Kumfikisha, hajafika hata hospitali, mtoto akamwambia kitu kimoja, hata hospitali hunifikishi, mimi nakufa.
Maskini.
Mm.
Kambeba, kuvuka mlango tu, mtoto kaondoka.
Mama kuona vile kaanza kulia, oh, mwanangu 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 mwanangu.
Kaanza kulia.
Lakini mwisho wa siku akaona ile aibu sasa,
Mm.
Mm.
ilibidi atoroke,
Akakimbia.
akakimbia.
Kwa maana yake kwa ulivyoongea hapa inaonyesha kwamba jamii inayotuzunguka ina majukumu pia ya kuzuia huu ukatili wa kijinsia. Mm.
Tunaendelea kutoa elimu, na kwenye kutoa elimu pale tunahimiza sana. Unajua sisi ni wachache na taasisi zinazozuia, zinazopambana na ukatili wa kijinsia ni chache pia kulingana na idadi
Mm. Mm.
Ya raia wenyewe.
ya raia. Ndio maana tunatoa taarifa kwamba unapoona matukio kama haya, toa taarifa.
Mm.
Sisi kama jeshi la polisi tuna usiri ndani yake.
Mm.
Unaweza ukaja kutoa taarifa, jamani, pale jirani kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kinafanyika, lakini watu wanaogopa kuja kwa sababu ujirani utaharibika, au atanionaje, atanichukulia.
Mm. Mm.
Mnataja majina yao?
Nani?
Polisi mnataja majina ya majirani pengine.
Amesema kuna usiri.
Kuna usiri.
Hapana, kuna usiri.
Mm.
Yaani kwa mtoa taarifa
Kwa hiyo wasiogope kufika.
Analindwa.
wasiogope.
Taarifa zako zinalindwa.
Yes. Kwa sisi tunachokifanya, tunaenda tunafuatilia kwamba je, kuna hiki na hiki
Mm.
Aliyosema kweli.
ya kweli. Baada ya hapo tunakuja kuchukua hatua.
Mm.
Kuna jamaa mmoja alioa, alivyooa mwanamke akasema mimi mke wangu ni mzuri, kama ni sokoni nitaenda mwenyewe, mke wangu ni kukaa ndani, hamna kutoka nje.
Mm. Mm.
Wivu.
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 Umeona?
Wivu, mama wivu.
Wivu.
Hey.
Sasa nikapiga mahesabu nikasema hii nini?
Wivu.
Mm.
Akaugua, alivyougua yule mtoto akampigia baba yake simu. Anapigia mwanaume anasema, mke wangu mzima kabisa, anakudanganya tu, anataka atoke aje huko.
Mm.
Mtu mmoja akaja akatupa taarifa, jamani, kuna mtu kafungiwa miezi 6 ndani, hajawahi, yani akitoka ni pale getini pale, na akikutwa pale ni ndani, rudi ndani.
Ndani.
Yaani huwezi amini kuna vitu ambavyo vinafanyika, ukisimuliwa unaona kama ni maigizo vile, kama maigizo, lakini yanatokea.
Kama maigizo lakini yanatokea.
Huo ni ukatili.
Sasa kamanda, naam.
Ngoja Kisoli.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria. Kipupwe cha Ziwa Victoria. Ugumu wa miamba na utamu.
Aina zilikuwepo 4, ambapo ilikuwepo kimwili, ndio hiyo nimeelezea,
Mm.
Mm.
ambayo ndio kupigwa, kujeruhiwa.
Mm.
Lakini pia kuna kiuchumi. Kiuchumi ni ile mtu anakukataza kufanya biashara, lakini wakati huo huo matumizi hakupatii.
No.
Au anakukataza kufanya kazi.
Mm.
Ndio ile umeoa mwanamke, hamna, mimi sitaki, kaa tu ndani.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo inatakiwa wewe uvipate na hakutimizii.
Usifanye kazi.
Okay.
Lakini pia kuna masuala ya mirathi.
Mm. Mm.
Yaani wewe una haki za kupata kitu fulani lakini wanakublock. Huo pia yeah.
Wanasema labda kabila yetu sisi mwanamke hawezi kumiliki mali.
Mwanamke hawezi kumiliki. Yaani akifa kaka zake ndo atakuja kufanyaje?
Kuchukua.
Kuwa.
Kuchukua. Huo ni ukatili pia. Lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia. Yaani wewe nakuona ni sawa, nakuona kwa kukuangalia tu hivi naanza kutangaza una ukimwi na
Eh.
Kwa sababu tu umeanza kukonda.
nini, na umeanza kukonda, umepungua na stress zako, huyu ana ukimwi, ni kosa.
Nida kuaga yuko hivi.
Nawaambia mimi.
Ndio ile unyanyasaji wenyewe sasa, unaona.
Mm.
Mm.
Lakini pia hata kama kweli una ukimwi, hata kama unao, hauruhusiwi
Mm.
Kutangaza
kutangaza kwa sababu unamharibu mtu kisaikolojia.
kisaikolojia yake.
Yes, umeona. Kwa hiyo huo ni ukatili pia.
Mm.
Lakini pia kuna ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ndo hivyo, kubakwa, kubaka, kulawiti ni ukatili wa kingono. Kwa hiyo nayo kuna namna ya kuyahendo. Lakini pia imeongezeka moja, ukatili wa kimtandao.
Mm.
Aha.
Ah.
Nataka ni kusubiria hapo ndio nani afande.
Ukatili wa kimtandao.
Mm.
Mtu anaamua kuchukua picha zako za utupu popote pale pozipata, au anakupiga mwenyewe ukiwa mtupu.
Anasema amechafua hali ya hewa.
Unasikia tu fulani kachafua hali ya hewa.
Ah!
Huyo aliyesababisha uchafu hali ya hewa ni nani?
Tunaanzia hapo.
Tunaanzia hapo.
Okay.
Umeona? Lakini kuna madhara, madhara ni mengi. Kuna kifo, kuna magonjwa.
Mm. Sana.
Ndio tunarudi pale kwamba mila zetu zinasema kumpiga mwanamke ndio kumpenda.
Mm. Ndo mahaba hayo.
Ndio mahaba hayo kule kwa wenzetu kule.
Mm.
Na tulikuwa tumeweka kambi kule.
Mm. Mm.
Na nimewaacha wenzangu kule wameweka kambi kule.
Kutoa elimu.
Wanawapa elimu.
Wanawapa elimu.
Jamani, upendo ni mabusu, sio
Upendo ni mabusu.
Sio.
ngumi. Wewe kuna tofauti ya pu na
Umeona? Sasa wenzetu sijajua Labda wenzetu kifanyiwa wanaona
Amefyonywa. Ni dharau.
anaona hawajazoea hayo mambo. Sasa tunajaribu kuelimisha kwamba huko tulishatoka, sasa hivi tuko upande huu.
Mm.
Ukimfanyia, pengine mtu anafanyiwa hajui kama anafanyiwa ukatili, anachukulia tu ni kwa sababu ya mila zetu zinasema hivi.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna swala la ukeketaji, mfano kwa upande wa
Mm.
Yes, kule.
kule hivi wanaona kama ni mila, ni mila, lakini
Mm.
Lakini ule ni ukatili.
ule ni ukatili. Kila mmoja ana haki ya kusikia raha baadaye.
Naam. Uko sawa sana.
Unavyomfanyia vile baadaye unamkatili vitu vizuri sana.
Eh.
Unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu unaweza ukafanya kitu sasa hivi baadaye kaje kaleta madhara.
Madhara.
Ya, inakuja kwenye definition ya ukatili wa kijinsia.
Ukatili.
Sasa kipi kifanyike?
Ndio.
Mm.
Kikubwa ni elimu. Ndio tunaendelea kuitoa elimu. Kwenye maredio kama hivi tunatoa elimu, kwenye matamasha makubwa tunatoa elimu, kupitia uigizaji tunatoa elimu, kupitia nyimbo tunatoa elimu na vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia unapoona mtu anafanyiwa ukatili, katoe taarifa. Kutoa taarifa haina maana kwamba tutakuchonganisha au utajichonganisha wewe pamoja na yule uliyempa
Mm.
Ule msimu.
taarifa, bali unamsaidia yule mtu aliyefanyiwa ukatili.
Anayefanyiwa ukatili. Kuna maisha unaokoa pale wakati mwingine.
Yes, kuna maisha unamuokoa, lakini pia utamsaidia hata yule ambaye amefanya ukatili pengine kwa kujua au kwa kutokujua kupata elimu.
Mm.
Naam.
Sawa sawa. Sasa ni kamanda.
Chap chap.
Naam.
Chap chap kwa watu tunaenda kumalizia, nina tuzo.
Yes, nimepokea tuzo.
Tuzo tena.
Hongera.
Mm.
Asante sana.
Ah, hongera sana.
Naruhusiwa kuishika?
Naam, unaruhusiwa. Hii unaruhusiwa.
Hiyo tuzo, okay.
Ngoja nisome. Hii inasema kuelekea siku 16 za wanaharakati dhidi ya ukatili wa kijinsia kuelekea miaka 30 ya Beijing.
Imetoka wapi hiyo? Ah, za kupinga ukatili.
Chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Chagua.
Tuzo hii imetunukiwa kwa Petro Filbert Kifungo
Okay.
kwa kutambua kazi zako katika kutetea haki za wanawake na wasichana Tanzania.
Hongera.
Msanii kinara wa kupinga ukatili wa kijinsia 2024. Naona imekuwa imedhaminiwa hapa na makampuni mbalimbali. Imetolewa na nani hawa? Hao walikuwa ni WIDAF.
Na WIDAF. Yes.
Okay. Hongera sana.
Jamani,
Yes, WIDAF naona hapa.
Shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika.
muda sasa.
Sawa sawa.
Jamani, muda nao unatukimbia kweli kweli, hadi ushaisha.
Wanasema Women in Law and Development.
Inaimba ulimuoa kwa upendo, ulimwita honey baby sweetheart.
We.
Eti leo umemchoka, wampa mateke varangati haziishi humo ndani. Kumbukana yeye ni mwanadamu, anasikia maumivu kausikiavyo wewe. Tuwache kuwanyanyasa wala kuwatenga, eti kisa ni jinsia ya kike. Kwa pamoja tusimame kupinga ukatili wa mama na watoto, watoto wa kike.
Mm. Ho ho. Aha.
Viongozi wa dini tuungane kupinga ukatili wa mama na namna hiyo.
Asante, asante, asante. Jamani, tunatamani tuendelee lakini muda wetu si rafiki sana. Kwa niaba ya wote ambao umewasikia, MC Kisoli, Anodi Philemon mwandishi, Nasra Ali alikuwa switcher wetu pale, lakini mgeni wetu siku ya leo alikuwa ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Peter Kifungo, ambaye tulikuwa tunazungumza kuhusiana na utoaji wa elimu kuhusu masuala ya kijinsia hasa kupitia sanaa ya muziki ambao kama yeye amekuwa akiifanya. Asante sana. Mimi jina langu ni Brunide Mlawa. Kesho nayo ni siku tukijaliwa jamani.
Yes, niite Kisoli dira ya taifa.
Tukimbie. Sawa, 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 sawa.
Afande.